Na hii ndio ile maana halisi ya Konde Gang Music Worldwide, kwa maana record label, lakini pia tukizungumzia ulimwengu mzima ndio kitu ambacho Harmonize anakipangilia ama anakifikiria zaidi kuhakikisha muziki wake unasogea na kuwafikia mashabiki kote ulimwenguni, si tu Tanzania kama ambavyo wengi wamezoea kusikia, ama East Africa kwa maana Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, lakini pia West Africa kwa upande wa Nigeria. Sasa hivi ameweza kuleta mafanikio makubwa sana mara baada ya kuachia official remix video ambayo imeweza kwenda kwa ukubwa sana kwa mapokezi yake. Anazungumzia tarehe ya 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, kama ambavyo amekuwa ameahidi kwa muda mrefu sana kuweza kuachia official remix, na hii ameweza kumshirikisha mkali kutokea pande za Nigeria, unaweza kumuita Ruger, moja kati ya wakali ambao wanafanya vizuri sana, na tukizungumzia ile A-list ya wasanii wanaofanya vizuri pande za Nigeria, hauwezi kuacha kumtaja Ruger. Sasa tayari Harmonize ameweza kuachia video yake ambayo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana, kwa sababu amekuwa akiwa promise ataachia muda fulani, ataachia muda fulani, lakini kwenye Insta story yake amekuwa akiachia ile series ya ujumbe ama jumbe tofauti tofauti, akiwa anafahamisha mashabiki kwamba wakae tayari, na hatimaye sasa hivi tunavyozungumza imeachiwa smash hit ambayo imeweza kufanya vizuri kuanzia original version ambayo iliweza kutoka mapema tarehe ya 14 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023, lakini pia ikafuata official video ikatoka tarehe 27 ya mwezi wa 4, of course, kama sikosei of course ni miongoni mwa tarehe ambazo iliweza kuhusika tarehe 27, na ikafanya vizuri sana official video na ikatrend kinoma noma, ikashika mpaka nafasi ya kwanza on trending kwenye YouTube search bar pale na kwenye YouTube bar, trending bar nazungumzia, lakini pia remix ikafuata acoustic version, kwa maana ya kwamba ikatoka version nyingine, ikafuata short film ya Single Again. Lakini this time around Harmonize ameamua kushangaza ulimwengu wa burudani, kwa maana ya kwamba kwa kufanya ukubwa wa hiki ambacho amekiona watu wengi wameweza kufurahia kwa namna ambavyo remix imeweza kufanyika, na watu wengi wameweza kuona remix ikifanyika kwenye upande wa audio peke yake, lakini Harmonize pamoja na timu yake akiwemo meneja yake Jembe ni Jembe waliweza kudondoka pande za Nigeria, wakafanya interviews na moja kati ya kituo cha radio pale, wakafanya mahojiano, lakini pia wakaenda kushoot video pande zile za Nigeria, nazungumzia pande za Lagos pale, ikawa poa kinoma noma, na miongoni mwa kazi ambazo zimeweza kusubiriwa kwa muda mrefu na tayari sasa hivi zimeshatoka. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha watu wengi ni kuhusiana na namna ambavyo Harmonize ameamua kuchafua upepo ama anga ya muziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho kinaonekana pia upande wa pili, kwa maana upande wa Diamondplatnumz, kwa kauli yake ambayo aliweza kuitangaza mapema kabisa mwezi uliopita kuwa ataanza kushika trending kwa maana ya kutoa nyimbo zake baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kidogo. Mashabiki wake walikuwa wanahitaji kufahamu Diamond ana kitu gani kipya. Kwa hiyo watu wengi wameweza kuzungumzia ama kucomment kuhusiana na ile namna ambavyo Diamond alisema atakaa kwenye trending kuanzia mwezi uliopita mpaka Januari ya mwaka 2024. Lakini wengi wameweza kuhoji kwa moto ambao pia Harmonize yuko nao, akiwa ni hasimu mkubwa sana ambaye anahusishwa pia kucompete ama kuleta changamoto kwenye game ama challenge kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa moto huu, je, Diamond ataweza kustahimili kweli kuendelea kuchukua namba moja kwenye trending, kwa maana ya kwamba kuwa namba moja on trending? Na hivi tunavyozungumza tayari ana ngoma ya Achia ambayo ameachia juzi kati tu hapa na amemshirikisha Koffi Olomide, moja kati ya ngoma ambayo pia ni kali and of course iko hivyo. Kupitia ukurasa Instagram, Harmonize ameweza kuweka kiashiria cha kwamba tayari mashabiki wake wanaweza wakatazama video ambayo tayari ameshaiweka kwenye YouTube channel yake. And of course mi kama Pure Magic na kama Promo TV pia tumeweza kuipitia na kuitazama, na hapa ndo maana tunakuletea hizi comments pia na namna ambavyo Harmonize ameweza kushirikiana na mashabiki wake ushindi huu tarehe ya 18 ambayo ni siku itafanyika pia tukio pale Konde Gang Village, kwa maana ya kwamba itakuwa ni siku special sana kwa ajili ya Harmonize na remix ya Sing Again ambayo amemshirikisha pia Ruger. Sasa Harmonize ameweza kushare kipande cha video kwenye Instagram, alafu kisha akaandika out now, akaweka hashtag singleagain remix, lakini pia akaandika featuring Ruger, akaweka emoji pale ya dunia kunyanyua mikono. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba anaenda worldwide kama ambavyo record label yake inavyomaanisha kwa maana ya kwamba maana ya kile ambacho wao wanakimaanisha. Lakini pia imefuatiwa na comments nyingi sana kwenye upande wa YouTube. Nimeona hiyo, lakini hizi nakusogezea comments kupitia upande wa Instagram account yake official kabisa kama Harmonize_TZ, ambapo imeweza kuwa hivi. So before tujaendelea, karibu sana kama ndo kwanza una join na huu mchongo, nikukumbushe tu kwa wale ambao unanisikiliza sasa hivi ama unasikia sauti hii, mimi naitwa P wa Magic, P wa Kiswahili, Magic ya Kiingereza. Unaweza kunicheki Instagram kwa jina hilo, lakini pia usisahau kusubscribe chini ya video hii mkono wako wa kulia kupitia Promo TV ama Promo Entertainment. Gusa subscribe button mara moja tu, lakini pia gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi kama hizi kupitia hapa Promo Entertainment ya Promo TV. Harmonize ameweza Konde Gang wameweza kucomment pale kwenye post ya kwake Harmonize, wakaandika here we go. Lakini pia Ruger Official akafuatia pale akaandika let's go, moja kati ya comment ambayo imepata replies nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Alafu pia mmoja kati ya mameneja wa Harmonize aitwa Sam Chapola ameandika Jefu, ambayo ni nickname ambayo sasa hivi kama Harmonize hivi wanamuita. Farhan ameandika Jeshi the greatest ever to do it, hapa Neymar hapa Konde. Iko hivyo kwa maana kwamba ni mashuhuri katika muziki, katika mpira Neymar pamoja na Konde, kwa maana kwamba ameweza kumweka Neymar kama mchezaji, lakini pia imekuwa noma sana kwa upande huo. Anaitwa Official Mtana anasema kwa hiyo umeamua kuua kawimbo kawale jamaa, kwa maana ya kwamba anazungumzia wimbo wa Achia kwake Diamondplatnumz pamoja na Koffi Olomide. Huyu anasema, anaitwa Kisura anasema Team Tembo, Tembo gonga like hapa mtani follow, kuna jambo lenu nina posti. Yes, iko hivyo. Lakini pia Aziz Ki ameandika the best, ameweza kuweka emoji za fire kuashiria kwamba Harmonize ni bora. Lakini pia Liz anasema the only man who is allowed kukaa bila shit, wanaume wengine vaeni mashati, mfunike vitambi na sio tafadhali, hii imeenda sawa bana. Ameweza kuzungumza kwa upande wa Harmonize. Huyu anaitwa Tita anasema single boy wa Africa. Huyu anasema tukiachana na ushabiki, kwa kweli Harmonize ni mwimbaji namba 1 hapa Tanzania. Mimi mtaniona vibaya kwa hili ninalozungumza, ila tukiachana na ushabiki tuzungumze ukweli, Harmonize ni namba 1. Anaitwa Don Bruce Proud. Lakini huyu pia anaitwa DJ Tumbo anasema sasa ndio nini, ila nimecheka sana. Kwa hiyo hii ndio nyimbo itakayokwenda kushiriki namba 1 Nigeria. Nauliza tu, Ruger ni best Naso wa Nigeria. Ngoma mbovu kama mikwara mingi, ila work done is zero. Ayo oya WCB wenzangu, tuzidi kujuana hapa. Huyu ameweza kuandika ujumbe wake huo. So haya ni maoni yake pia. Anaitwa It's Moses anasema Harmonize achana sisi, tupo busy na Achi ya Dangote, akimaanisha kwamba ngoma ya Diamondplatnumz. Huyu mwingine anasema mbona jeshi nyimbo ya kawaida tu, alafu huyo jomba amekubania anajiamba sana, akimaanisha kwamba sijui ana maana gani, lakini ndo ameandika hivyo. Anaitwa Muki. Huyu pia anasema ujengee mnara sasa pale Mtwara, unajua sana. Anaitwa MC Walhad. Na kusogezea pia comments nyingine, anasema nyimbo yangu pendwa, anaitwa Bryce Simba. Juma Zuberi Omera anasema hakika ni hatari Konde Boy. Sawa, iko hivyo. Donatio anasema leo kuna mtu anatoka trending list, kwa maana ya kwamba kile ambacho kinaendelea kufanyika kwa upande wa WCB ameweza kucomment hivyo. Leo kuna mwana tunamtoa trending, apende asipende, anaitwa Aleki, ameweza kuandika hivyo. Na comments kama tatu za mwisho nne hivi. Huyu anaitwa Ezen Boss Lady ameandika, Eze Boss Lady anaandika Konde Boy Worldwide, take it or leave it period. Anamaanisha kwamba uichukue ama kataa. Basi yeye amemaliza kusema kwamba Konde Boy ni wa dunia nzima, kwa maana worldwide. Anasema ila ngoma kali litatisha daima. Anaitwa Harmonize, anasema Harmonize TZ amemention pale, anaitwa Ibra Melod. Lakini pia Prince ameandika singleagain, akiashiria kwamba anaendelea kushabikia kile ambacho Harmonize amekifanya. Wewe pia unaweza kuweka maoni yako kwa namna ambavyo umeweza kushuhudia video hii ama official remix video ya kwake Harmonize pamoja na Ruger singleagain remix. Na hii ni Promo TV, Promo Entertainment, ladies and gentlemen.